Yes, na karibu Mwendokasi, mimi ni Voice of Siraji, nikukaribishe tu. Kama huja subscribe hakikisha umefanya hivyo kuruhusu taarifa kwenye device yako kila wakati kupata updates kutokea hapa. Na timu ya Yanga baada ya kupata ushindi ugenini dhidi ya TP Mazembe kwa ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Faridi Musa Maliki dakika ya 62, imefanya Yanga kukua kinara katika kundi lao na kufikisha zaidi ya pointi 13, lakini pia nafasi ya pili ikishikwa na US Monastir ambaye jana alibanwa mbavu na Bamako na kutoka sare ya goli 1-1, lakini pia kufikisha pointi 13 akiwa na tofauti ya magoli 4, Yanga ikiwa juu kwa tofauti ya goli 1 kwa maana akiwa na magoli 5. Sasa hapa nina listi ya vinara wa makundi yote manne kwa maana kundi A, kundi B, kundi C, lakini pia kundi D. Na katika vinara kwa maana ya washindi na nafasi ya kwanza katika kundi A, hapa namuona Young Africans katika kundi lake, Marumo Gallants, lakini pia ASEC Mimosas, namuona Asfar Clubman, au sio bana? Lakini pia kwa washindi wa pili kuna Rivers United, kuna US Monastir, kuna US Alger na Pyramid. Sasa katika namna ambavyo CAF wanapanga kwa maana ya hatua ya robo finali, huwa anachukua mshindi wa kundi na anakutana na mshindi wa pili wa kundi jingine. Maana yake ni kwamba kama kundi D Young Africans, yeye atakwenda kukutana na mshindi wa pili katika makundi tofauti kwa maana ya kundi C, B na A. Sasa kama kinara wa kundi D Yanga Sports Club itakutana na mmoja wapo kati ya Rivers United, USM Alger, Pyramids na kwenye hatua ya robo finali, na atakuwa na faida ya kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Sasa hiyo ni namna ambavyo CAF huwa wanapanga kwa maana ya timu ya kwanza, kwa maana ya kinara huwa na faida kubwa. Faida mojawapo ni hiyo kucheza na mshindi wa pili ambaye katika hali ya uhalisia huwa anaonekana kama ni dhaifu dhaifu hivi. Lakini pia faida ya pili ni kwamba huyu mshindi wa kwanza huwa anaanzia ugenini. Maana yake ana advantage kama atakuwa ameharibu katika mechi ya ugenini, huwa ana uwezo wa kuja kujipanga katika mechi ya nyumbani. Hiyo ni moja ya faida kubwa ambayo mshindi wa kwanza wa kundi huwa anaipata. So hii ni hatua kubwa kwa klabu ya Yanga, na hii ni baada tu ya jana kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya TP Mazembe, goli ambalo lilifungwa na Faridi Musa Maliki dakika ya 62 na kuifanya Yanga kufikisha pointi 13, lakini pia ikiwa na difference kwa maana ya tofauti ya magoli 5 katika kundi lao, kundi D. Wewe una mtizamo gani kama shabiki wa klabu ya Yanga? Unafikiri katika timu hizo ambazo nimekuorodheshea kwa maana ya Rivers United, Pyramid pamoja na USM Alger, wewe unatamani Yanga ikutane na nani kama kibonde wake? Ama unatamani Yanga ikutane na timu gani kupata ushindani, kupata ile cream ya kitu kizuri, au sio bana? Weka comment yako hapo kwenye comment section, lakini pia tu nikusihi kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram ya Voice of Siraji underscore, lakini pia Mwendokasi TV. I'm sign out, mpaka next time.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.